Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan hamda washukru lillahi shukran shukra wa usalli wa usallimu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kujikumbusha, kufundishana yale makosa ambayo mahujaji mara nyingi wanayatenda. Hivi twakumbushana ili yule ambaye anania kwenda haji ajitahidi kuepuka makosa haya. Makosa yanayotendeka Mina baada ya watu kufanya ile tawafu al-qudum, wanarudi zao Mina. Mina ni sehemu tukufu ambayo kuna mahema, umma wa watu wako hapo, Waafrika, Wahindi, Wazungu, Waarabu, umma kwenye mahema. Mara nyingi kosa kubwa linalotokea hapo ni watu kupoteza wakati katika mahema kwa kupiga soga badala ya kumdhukuru Allah, au badala ya kuelimishana hapo mambo ya dini na hasa yanayohusu utekelezaji sahihi wa ibada hii ya faradhi. Unakuta watu alhabib wanazungumza tu. Namuomba Mwenyezi Mungu anisameh kwa hii kauli ambayo nitaizungumza. Niliwahi kuzuru hema fulani la ndugu zetu ambao watoka East Africa, Afrika Mashariki. Zile siku za Hajj ilikuwa baada ya hapo, katika hiyo nchi ambayo hao mahujaji tuwazungumza, kulikuwa kutakuwa na election, uchaguzi. Basi nikifika kwenye hema, ndugu zangu Waislamu, Allah anashuhudia anayoyasema. Jamaa walikuwa washindana kuhusiana na hao viongozi wawili ambao watashindana katika uchaguzi. Twakuomba ndugu yangu, si pahala pa siasa kwenye mahema, si pahala pa mambo ya kidunia dunia, si pahala kuzungumza mambo ya mipira. Hapa ni pahala pa ibada. Nakuta mahujaji katika makosa wanapofika hiyo sehemu ya Mina, watu ni domo tu. Lazima watu waelimishwe, wafundishwe kuwa hapa Mina ni pahala patukufu, pahala pa dhikrullah. Haimaanishi kuwa watu wasizungumze, la, lakini muhimu kilichokuleta nini? Ni dhikrullah, kusoma Qur'ani, kumswalia Rasulullah, pahala pa dua. Watu wanafundishwa, halafu kila mmoja analeta zile dhikri kwa peke yake. Nakuta watu wengine kwa pamoja mathalan. Watu wafundishwe kabla ya kuja, kila mtu awe analeta dhikr, analeta dua peke yake kwa khushu', kwa udhalilifu. Inakuja siku inaitwa Yomu Tarwiya, tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja, kabla ya Yomu Arafa. Hapa sasa inamlazimu yule mtu kuvaa ihram.
Tumesema hakuna rakaa mbili za kuvalia zile nguo za ihram. Ihram ni kutia nia sasa wewe ingia katika ibada na wavaa nguo zako ulizokuwa hizi za kilimwengu, kikoi, kanzu wazitoa, sasa wavaa ihram, haina rakaa mbili. Wataka kusali tahiyatul masjid pengine uko msikitini, rakaa mbili, lakini si kwa nia ile ihram. Kuna wengine pengine alikuwa amfanya umra, amvaa ihram, atkulia la lazima sasa nivae ihramu nyingine kwa ajili ya hija. La, ihramu ile ile. Ikiwa ni chafu nini, hakuna makosa. Pia si makosa kubadilisha ihramu. Mathalan una ihramu mbili, lile zaazaa na ule uchafu, jasho nini, ukaona wata mimi nivae niwe na nyingine, hapa si makosa. Talbia inapokuwa watu waelekea Mina, leteni kwa sauti kama tulivyosema. Inapofika ile siku ya tarehe 8, watu wako Mina, siku ya pili ni yaumu Arafa. Inatakikana mtu asilale huko Makka wala alale Mina kutoka jioni, iwe wewe tayari ushafika Mina kwenye hema lako, tuseme ni insha Allah. Halafu sasa siku ya pili ambayo ni yaumu Arafa, sasa twazungumza tarehe 9, tarehe 9 ya Dhulhijja. Dhulhijja ndio mwezi wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu. Kuna Muharram, Safar. Muharram ni mwezi wa kwanza katika kalenda yetu ya Kiislamu, at-tarikh al-hijri. Kuna watu siku zote twasema ajua January, February, na ukimuuliza oh, January, February, hata nini maana yake hajui. January, February, hawa ni miungu wa Kipersians, wa Kifurs huko, wa Kiromans, sameheni, astaghfirullah, astaghfirullah. Ni miungu wa Kiromans, January, February. Mtu ajinaki kwa kujua hiyo miezi. Kama unavyoijua hiyo miezi mingine, basi jua pia na miezi ya Kiislamu. Muharram, Safar, Rabi' al-Awwal, Rabi' al-Thani, Jumada al-Awwal, Jumada al-Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja. Mwezi huu wa Dhulhijja sasa watu ndio hufanya hija, ingawaje miezi ya hija yenyewe, maanake mtu aweza kwenda akatia nia ya kufanya umra, lakini sasa twazungumza sisi hasa yale makosa yanayofanywa siku za haji. Ishafika tarehe 9, ile tarehe 8 usiku uko Mina, lete dhikrullah. Siku ya pili ni yaumu Arafa. Yaumu Arafa ni siku tukufu sana ndugu yangu, siku tukufu mno hiyo ndugu yangu katika iman. Baada ya kuswali salatul fajr, sasa leo twazungumza yaumu Arafa. Baada ya kumaliza kuswali salatul fajr, utaelekea viwanja vya Arafa, huku ukiendelea kuleta talbia. Mwatoka Mina mwenda zenu wapi? Mwenda zenu Arafa. Huku kuna jabali. Inapokuwa sasa hii siku ya kuelekea Arafa asubuhi, sasa unaanza kuleta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.